Walai kitu haikupeleki fiti, pombe haikupeleki poa. Ushafikiria kusare tei? Trust me bro, ukiachana na pombe utago far sana na life yako. Wewe ni mtu uko na so much potential. Kumbuka wewe ndio ulikuwa na top kwa klasi yetu. Kaa tuko pale system au kuko unaenda chini ya number 3. Hata ile position niko nayo sasa, ile opportunity niko nayo sasa kwa life yangu, mu picture kama ingekuwa ni wewe uko hapo hivyo in my place, ungekuwa umefanya mambo kubwa sana bro. Ah, hii kitu haikupeleki poa, isare tu, achana na pombe bro. Eh, ni aje mose? Eh, siku mob jo. Unaamka ile day ukini advice nisare tei, nilienda nikakaa chini nikajifikiria, manze thanks bro, nilisare tei finally. And trust me, nimeshaanza kuona change hadi nimeget job. Manze God akubless, wewe ni mtu wa power sana. You are a good friend. Ah, wallahi ningejua mtu angechukua hiyo advice yangu, singefungua mdomo nimwambie ache pombe. Sasa ona, where does this leave me? Damn it. Sikuwa najua ata quit this soon. Na vile anakuwaga na potential, na vile huwaga na bidii, wallahi huyu mtu atanipita. Atanipita sasa. Ah, nimemess wallahi. I wish singempatia hiyo advice. Let me shock you. Unaona watu shinaga wakikwambia ati pombe inakuwaste, ati ukiachana nayo pombe utaachieve a lot in life, ati uko na so much potential. The moment you're going to quit that alcohol, utashangaa sana, they won't be happy for you. Kwa mind yako ulikuwa unajiambia ndo watu wange celebrate ile time ungevuka hiyo side ya sobriety, but shock on you, these are the same people who had built altars on your pain. Ile time ulikuwaga unasumbua juu ya kunywa hiyo pombe, ile time ulikuwaga una mess juu ya hiyo pombe, walikuwa wanabambika sana. People always want you to do good but not better than them. People always want you small. Watu wanadeal na so many insecurities. Imagine kama bado unakunywa pombe sahii na unawatch hii video, bado kuna watu wana feel uko above them, alafu unafikiria ati ile siku utakuja usema tumeachana nayo tei watafurahi. Utakuwa so shocked. They love the state that you are in right now. The reason mshindaga nimwambia that alcoholism is a spiritual warfare, it's because umetry everything kuacha hiyo pombe na umeshindwa. Ile kitu mimi nataka nikuadvise ni moja, you need to change tactic. Start praying. Bible inasema pray without ceasing, kwa sababu the devil pia yeye ana roaming the earth looking for a soul to devour. Every day anatafutanga tactic mpya ya kukudestroy nayo. Ile time una relapse, jua ni shetani amerudi kwa life yako because hauja get close to God. Kitu kingine unafaa kujua is that hakuna kitu shetani anachukia kama fasting. During your fasting period, hiyo ndo time unakuwaga the most powerful na shetani anakuwaga defeated. Pombe itakurudisha nyuma, itakufanya ustagnate in life because once you take it inakupatia dopamine. Na hiyo dopamine ikikuwa release kwa brain yako, inafaa ikuwe released ile time tu umeachieve kitu ya maana. But ukikunywa pombe every time inakuwa released na bado haujaachieve kitu ya maana kwa maisha yako. That will leave you feeling fulfilled and yet hakuna achievement yote umeget. And that's why unachekiga wale watu kunywaga pombe hawaendeleagi kimaisha. I know it's not easy because hii ni kitu ulikuwa umezoea kwa maisha yako, body yako ilikuwa imezoea. So for you to function lazima ungeamka asubuhi uende utoe lock, ifike katikati ya siku ume blackout tena, urauke uende ukunywe tena, alafu urudi kwa nyumba tena u blackout, the same cycle iendelee kujirepeat. The first time utaquit hiyo pombe, withdrawals zitakuwa so punishing, utasweat usiku, utakuwa na hallucinations, saa zingine unaona maghost, utajikunakuna, utakuwa na nightmares, sometimes utakosa usingizi kabisa, but with time body yako itaanza kuadapt, sleeping pattern yako itarudi, appetite yako itarudi. With time body yako itarudi fiti kabisa. Kitu mimi naweza kushow, umesha test side ingine ya ulevi, mbona usivuke hii side ingine ya sobriety? At least uone vile iko pia. 'Cause kama ni kukunywa pombe, brand zote umeshazitest, lakini umenotice hazikusaidii. In fact zinakurudisha nyuma. Kama ni job zako umekuwa ukilose, biashara imeenda down, madeal za do zimekupita because zinakupata either kama uko na hangover ama ulikuwa mlevi au kushika simu. Relationship meaningful zimekuwa destroyed simply because ya ulevi. Na magonjwa nayo, Una affect liver yako, pancreas yako inaendelea kuchapa. Tumbo nayo lining iliisha kitambo, na usipochunga utapata gastritis. My friend, hakuna kitu pombe ubenefit nao mtu. It's never too late to say enough is enough. It's never too late to start over a new life. Kama unawatch video sahi na umeshikilia glass kwa mkono unakunywa pombe, nakuomba enda umwage hiyo pombe. Kama uko kwa keja yako na uko na pombe kwa glass ama kwa chupa ya mzinga, enda pale kwa sink na umwage hiyo pombe na useme enough is enough, you want to start a new chapter. Quitting alcohol was the best decision nilishawai make kwa life yangu, because nilinotice maisha yangu ilianza kumove. Kama ni do, nilianza kukuwa na do. Hmm? Relationship na watu wa maana kwa maisha yangu zilirudi fiti. But zile time nilikuwa mlevi, nilikuwa napenda kuvuruga. Madeni nazo, health yangu ikaimprove, sleeping pattern yangu ikaimprove, appetite ikarudi. Trust me, there are so many benefits of quitting alcohol. Why can't you start the sobriety journey today? Kama unawatch hii video, from today nataka umake your decision ya kuanza a new life in sobriety. Enough is enough. It's never too late to start over a new life. Kama unawatch hii video and maybe your loved one, your brother, your sister, your son, your daughter ana battle alcoholism na ungependa aache, well, call the number yenye inaappear hapa hivi kwa hii screen and trust me, you'll never be the same again. I charge a very small fee. Pia kama kuna mtu mwenye unapenda na unaona ni kama pombe imemlemea na anahitaji rehabilitation, well, we have a very great facility iko located in Ruiru. Hapo hivyo kuna specialist, kuna watu wanaweza muwatch ile time ana recover. Alcohol is a demon and alcoholism is a spiritual battle and it can be defeated. God bless you.